Maana Mungu anasema ukimwita anakuonyesha mambo makuu magumu usiyojua. Sasa kama hujamwita Mungu, basi atatokea mwingine atakuonyesha mambo makuu magumu unayoyajua. Haleluya. Na mwingine nani? Yule mwingine jamaa yetu ambaye tunasema kanyaga kila siku, kanyaga. Sasa wengine wanakanyagaga hapa tu, akiwa nyumbani kimya. Wewe ukimkanyaga hapa, yeye anakusubiri usiku nyumbani. Anajua Yesu alinikanyaga kanisani. Usiku akikoroma na yeye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukisema hapa kanyaga, na nyumbani kanyaga kama on. Na nyumbani kanyaga kama on. Tukisema hapa piga, na nyumbani piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Tukisema hapa kanisani shusha moto, na nyumbani shusha moto. Kwenye biashara yako shusha moto. Kwenye kazi yako shusha moto. Haleluya. Haleluya. Sio hapa tu, ukija hapa kanyaga, kanyaga, ukifika nyumbani shh. Haipasi kuwa hivi. Haipasi kuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Na ndugu zangu, maombi ni silaha kubwa sana kwa watu tuliokoka. Yaani kama wewe uombi, yaani asije, sijui nikuambie nini. Lakini ngoja Roho Mtakatifu akuambie kitu kwenye ibada hii. Hebu tuchungulie tena kidogo hapa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 50. Kuna kitu hapa kidogo tuchungulie. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi 50 mstari wa 15. Biblia hapa inasema hivi: ukaniite siku ya mateso yako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Biblia inasemaje? Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Watumishi wa Mungu, katika maisha yetu tunapitia, huwa tunakutana na mateso mengi sana. Tunaposema mateso, sio lazima iwe ni kuumwa, iwe ni ugonjwa, labda umelazwa hospitali. Hapana. Hata ukikosa pesa ni mateso. Haleluya. Ukikosa kumtumikia Mungu ni mateso. Wewe mtu uliokoka, Biblia inasema Mungu amekuokoa ili umtumikie. Lakini kama umtumikie Mungu, hayo ni mateso. Si umewahi kufikiri jambo kama hili? Mwingine tukisema mateso anajua ni kuumwa tu, ugonjwa, amelala kule kitandani hospitali, anajua ndio na mateso. Yaani kama humtumikii Mungu, wiki nzima ushuhudii, wiki nzima huombi, hupitii kuombea wagonjwa, hulihubiri neno, yaani una mateso ndugu yangu. Hebu mgeukie jirani mwambie, je, mateso hayo unayo? Anasemaje? Anayo? Leo yatoke kwa jina la Yesu. Leo yatoke kwa jina la Yesu. Kama umeokoka, hakikisha wewe unafanya kazi ya kumtumikia Bwana wetu Yesu aliyetuokoa. Amen. Na utumishi ni rahisi tu. Utumishi sio lazima mchungaji kama mimi, sio lazima uwe askofu kama mimi, au wewe mama mchungaji kama mamangu hapo. Hapana. Wewe ukitoka tu nyumbani ukaomba kwamba Bwana, Jumapili nataka nipe watu wawili tuendelee nao ibada. Huo ni utumishi wa Mungu tayari. Unakwenda, unaomba, unampitia ndugu yako, unamwalika, unakuja naye ibada hapa. Haleluya. Wangapi wanakuja na mtu leo kwenye ibada hii? Unaona sasa? Sasa hiyo ni tatizo. Kama tunakuja tu ibada wenyewe, tayari tuko kwenye mateso. Leo tumwombe Bwana, tumwite Bwana, mateso yatoke. Mateso yaondoke. Hakikisha kila Jumapili unapokuja ibada, alika rafiki yako, ndugu yako. Tuna ndugu zetu wengi wako kule nyumbani. Wengine wanavuta bangi, wengine washerati, wanahitaji msaada wa Mungu. Haleluya. Kwa lazima tuwe ni waalikaji. Amen. Utumishi wa Mungu sio kama unavyosema lazima uwe mchungaji. Hapana. Ukialika unamtumikia Bwana. Ukiomba masaa yako mawili umefunga, unamtumikia Bwana. Haleluya. Tuko tayari kufanya hivi? Tuko tayari kufanya hivi? Anasema ukaniite siku ya mateso yako. Leo tumwite Bwana. Leo tumwite Bwana. Haleluya. Haleluya. Anasema tukimwita siku ya mateso atatuokoa na tutamtukuza. Haleluya.
Unajua, nikupe kijambo moja. Ukimtumikia Mungu, kwa mfano, mimi nakumbuka wakati naokoka tu katika uchanga wangu, mtu wa kwanza kumwombea alikuwa mwenye kifafa. Unajua mimi kumwombea mtu wa kifafa ilikuwaje? Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mwalimu wangu wa ufuatiliaji akasema, leo Petro, twende tukatende kazi ya Bwana. Nikamwambia amen kiongozi, twende. Tukaenda. Mtu wa kwanza kufika, tulimkuta mtu ndo amepiga kifafa. Sasa ananiambia, Petro, muombee huyu. Haleluya. Sasa jaribu kuangalia, mimi wakati bado na mateso ya kutokujua kumtumikia Mungu, nilihangaika sana. Nakumbuka sana, siwezi kuisahau ile siku. Nikamwambia baba, ngoja kwanza kidogo. Nikatoka nikaenda bafuni. Kwenda bafuni sio kwamba nataka kujisaidia, hakuna kitu chochote kile kinachoniuma kwamba ni mkojo wala haja kubwa, hamna. Lakini ile hofu tu kumwangalia pale ana kifafa, nifanyeje? Nikaenda bafuni. Nimekaa kule, ananiita, Petro, fanya haraka tuwai. Nikatoka tena nikaenda pale. Asema, oh, muombe huyu, ukimwombea anapona. Nikamwambia asante baba. Naenda kama namsogelea, naona bado, narudi tena bafuni. Naingia tena chooni. Nimeenda chooni, narudi tena. Nafika chooni nasikia sauti nasema, kwani hivi unayeponya ni wewe? Kwa nini unaogopa? Nenda kaweke mkono. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Haleluya. Nilipotoka kule chooni sasa, tayari neno liko ndani yangu, kama Biblia inasema, neno likijaa kwa wingi ndani yako, neno likalipata tayari, nikatoka moja kwa moja bila kumwangalia mgonjwa, nikaweka mkono kama nikamwambia kwa jina la Yesu, pepo kifafa, mwachie mtu huyu. Bila kumwangalia nikakemea, nikakemea. Nilipokuja kufungua macho, nikaona watu wanashangilia, wanaimba. Mimi sina habari, maana nilifumba macho. Kumbe Bwana ameshafanya muujiza. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Siku hiyo nataka nikwambie, siwezi kuisahau kwa sababu imani yangu iliongezeka sana. Haleluya. Tangu pale nikawa natafuta wagonjwa kama kichaa. Yaani kumwona tu mtu amelala, vipi, unaumwa? Una shida, nikuombee? Yaani natamani tu nimwombee. Natamani tu nimwombee. Na natamani kuomba leo. Na natamani kuomba leo. Na natamani kuomba leo. Ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, kumwita Bwana Mungu, tukimwita anasema atatuokoa na sisi tutamtukuza. Siku nilimtukuza sana. Nakumbuka usiku wote nilipiga Mungu, niambie Bwana asante. Jana mimi leo nimetoa pepo wa kifafa. Maana nakumbuka walimu wanasema ukitoa pepo wa kifafa, yani wewe kweli una kiroho. Kwa hiyo nikajiona mimi kumbe na kiroho. Haleluya. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo sisi lazima tu ni watu tunayemwita Bwana kwenye maisha yetu yote ya wokovu wetu. Amen. Sasa basi, jinsi gani tunapaswa kumwita Bwana? Aidha tuweje tunapokuwa tunamwita Bwana? Mungu anatarajia kutuona tunapokuwa tunamwita Bwana, tuzingatie tuwe katika hali ya utakatifu. Sema utakatifu. Haiwezekani tukamwita Bwana tukiwa bado tunaishi maisha ya dhambi, tukiwa bado tunafanya uzinzi, tukiwa bado tunafanya uasherati, tukiwa bado tunajipamba kwa mikorogo, tunavaa mawigi, tunajipamba kwa maeleni na makorokoro mengi kwenye miili yetu kwa visingizio kwamba mwanamke ajipambe. Hapana. Tukiomba tukiwa katika hali ya namna hii, tutarajie kupokea kitu cha tofauti kabisa. Bwana hawezi kutuitikia kwa sababu yeye ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu. Mungu tunayemwita ndugu zangu ni mtakatifu. Kwa natarajia tunapomwita yeye tuwe katika hali ya utakatifu, na tusiwe ni watu tunaopenda kuishi maisha dhambi, hasa baada ya kuokoka. Kuna watu wengi leo baada ya kuokoka tunasikia hata taarifa nyingi mbalimbali, inasikitisha sana. Utasikia mtu ameokoka amefanya uzinzi, amefanya uasherati. Nilikuwa nazungumza na baba askofu jana, nilikuwa nampa ushuhuda kule Songea, yaani mpaka wachungaji. Inauma sana kusikia mchungaji amefanya uzinzi, inauma sana.
Lakini sio tu, mtu umeokoka lazima cha kwanza uzingatie kuishi maisha ya utakatifu. Tunajifunza masomo mengi kama wana Kanaani, tunajifunza, tuna neema kubwa sana ya kujifunza masomo mengi yanayohusiana na utakatifu. Ukishaokoka tunasema mwanamke asijipambe, lakini hapa tukisema tufunue vilemba hivi ndani tutaona kuna nywele zimesukwa. Kweli si kweli? Tufunue tusifunue? Hapana, leo hatutafunua. Roho Mtakatifu akufunue mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na unajua tunapoishi maisha takatifu, yani hatutumii nguvu sana kuomba. Haleluya. Yani ukimwita tu Bwana anasema nakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Lakini pale ambapo tunakuwa katika hali ya utakatifu, tunakuwa tena tunaacha uasherati. Kwa wale ambao tumeoa hatujaoa, kaa hivyo hivyo ulivyo, bila kuwa na mahusiano na mwanaume wala mwanamke yeyote. Ishi maisha takatifu. Ukiishi maisha hayo, ukimwita Bwana, Bwana atasikia kuomba kwako na atakujibu katika jina la Yesu. Na ukijipamba, ukiishi maisha dhambi, Mungu hawezi kukuitikia. Haya maandiko yanasema atakuonyesha makuu magumu usiyojua. Hayo utasikia tu kwa marafiki zako kanisani. Utaona hapo wote wanashuhudia tu kila Jumapili. Oh Bwana, namuinua Bwana kwa sababu wiki hii yani nimemwona Bwana kabisa. Unajua nilikuwa hivi na hivi, Bwana ameniponya, Bwana amenibariki, Bwana amenipa nyumba, Bwana amenipa kununua kiwanja. Tutasikia shuhuda kwa wengine tu, sisi tupo kanisani hatuna ushuhuda wowote. Tatizo ni nini? Tunamwita Bwana na Bwana hatusikii. Chanzo kikubwa ni dhambi. Sema dhambi. Tuangalie maandiko Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Tumalizia hapo, muda wangu naona umekimbia. Isaya 55. Isaya 55 tutasoma andiko hilo mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa ndugu zangu, tunapoomba lazima cha kwanza uzingatie kuwa na maisha ya utakatifu. Anasema tumtafute Bwana madamu anapatikana, tumwite madamu yu karibu. Unapofanya maombi yako mbele za Mungu, ukiwa nyumbani, ukiwa hapa kanisani, usione unamwomba Mungu kama yuko mbali sana. Hapana, huyu Mungu tunayemwita yuko karibu na wewe. Haleluya! Mwambie jirani yako, Mungu yuko karibu na wewe. Usijidhani kwamba Mungu yuko mbali sana. Hapana, yuko hapo hapo ulipo. Haleluya! Ndio Bwana anasema umwite, maana yeye yu karibu. Amen. Na anasema mtu mbaya na iache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie Mungu. Kama uko kwenye ibada hii hujaokoka, hujamjua Yesu kama ni Bwana Mwokozi kwa maisha yako, leo ni siku njema sana ya kumrudia Bwana. Haleluya, haleluya. Na kama uko hapo unanisikia sauti hii, leo ni siku ya kumrudia Bwana, kwa sababu yamkini umeomba sana katika hali ya ulionayo, lakini majibu hakuna. Leo jikague. Huenda maisha yako unaishi maisha kinyume na neno la Mungu. Hata kama umeokoka siku nyingi, kuokoka siku nyingi sio tatizo. Inawezekana umelizoea neno. Haleluya. Na ndio maana hata unaposikia maneno kama haya unaona kama ya kawaida. Haya sio ya kawaida. Haya sio ya kawaida. Leo tumrudie Bwana. Leo tumrudie Mungu. Hebu mshike jirani yako mwambie leo tumrudie Bwana. Tusiwe kwenye ibada kama kwa mazoea. Haleluya. Watu wengi waliokoka zamani tuna matatizo ya kulizoea neno. Hiyo ndio shida, na ndio maana miujiza wakati mwingine wanaipata wageni tu, kwa sababu akiambiwa anatii mara moja. Lakini sisi tukiambiwa oh, hatutaki kushuka nywele, tunashindana na neno. Hatutaki kufanya hivi na vile, tunashindana na neno. Unapofanya hivi, mwana wa Mungu, huwezi kumwona Mungu anakujibu maombi yako.
Haleluya. Kwa Mungu anatarajia kutuona tunakuwa ni watu ambao tunaishi maisha takatifu, tunaacha dhambi kabisa, tunamtafuta Mungu, tunamwita Mungu, na yeye tukimwita anapatikana. Nasema anapatikana. Hata kwenye ibada leo anapatikana. Kwenye ibada leo anapatikana. Kwenye ibada leo anapatikana. Anasema mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Dhambi, tunapokuwa tunafanya dhambi, shetani huwa anatulia njia. Tunaona kama dhambi ni nzuri, tunaona dhambi ni tamu, lakini madhara yake sasa tunapatwa na mabaya. Hata wakati mwingine magonjwa mengi yanasababishwa na dhambi. Sio kama tunalikumbuka hili. Dhambi zinasababisha magonjwa, dhambi zinasababisha mikosi, balaa. Hatufanikiwi kwenye biashara, hatufanikiwi kwenye familia, hatufanikiwi kwenye huduma. Mchungaji atasimama, leo mtenda kazi, wewe na wewe nendeni mkashuhudie. Unatoka hapo ukizunguka tu mama unasema, yani mchungaji wewe bwana amezoea kila siku kushuhudia kushuhudia. Kwa hiyo ni dhambi. Anaagiza Ijumaa tuje maombi, wewe uko busy na shughuli zako, uko busy na biashara zako. Hata siku ya Bwana kama unakuja tu ili kwa shida, ili tu uonekane, wasije wa kanisa likakutenga. Kwa watu wanakuja kanisani tu anaogopa kutengwa. Hapana, usije kanisani kuogopa kutengwa, uje kanisani kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Mungu anataka tuziache njia mbaya, tuache mambo mabaya ya dunia hii. Na unajua chanzo cha watu wengi hata leo kwenda kwa waganga, kwenda kwenye huduma kama za maji na mafuta, kuchukua maji, kuchukua mafuta, yote haya tatizo ni uvivu wa kumwita Bwana. Amen. Leo wamama wengi ukipita mjini ukikagua vibegi vya mama wengi ndani ni mafuta tu yamejaa. Mafuta, maji, basi. Kwa hiyo lengo lake ni nini? Hataki kuomba, anataka akienda ofisini kwake afike tu ofisini tayari anajua hapa leo siku ya baraka. Akitoka pale, oh, mume wake hajampa hela, anajua huyu mwanaume ngoja nitamkomesha. Mafuta yake, mwanaume aenda kazini, anaenda kitandani. Kwa hiyo hapo yeye anajua kwa mafuta na maji eti mume atampenda sana. Huo ni uongo wa shetani. Haleluya. Kwa hiyo wamama wamejaza mafuta maji kwenye vibegi, yaani utafikiri mtu amejaza shughuli biashara gani sijui. Kwamba korokoro pembeni yako utafikiri hamna hela mle. Wafuatilia, utaona vichupa vidogo vidogo vimejaa mle ndani. Kwa hiyo ofisini, kwenye biashara, shida ni nini? Hataki kumwita Bwana.
Amen.
Na dunia hii leo watu wengi leo, na ndio maana hizo huduma leo zimevuta watu maelfu elfu ya watu. Lakini kumwambia uje mahali kama hapa ambapo tutamwita Bwana, tunakanyaga, tunapiga, tunaharibu, tunachoma moto, watu hawaji. Anataka tuachukue mafuta yake ana ya shilingi 500 kwa heri, amemaliza kazi. Hapana, leo tubadilike. Leo tumrudie Bwana. Leo tumwite Bwana. Leo tumwite Bwana. Na ujumbe tuwaambie wengine, waambie achana mafuta, achana na maji. Yuko Yesu aliye hai ambaye wewe ukimwita anakuitikia. Ukimwita anakuitikia. Tena anakuonyesha mambo makubwa usiyojua katika jina la Yesu. Uko tayari kumwita leo? Uko tayari kumwita leo? Hata kama una magonjwa ambayo yamekuwa magonjwa muda mrefu sana, na wanasema yale ugonjwa ni wa babu yangu. Hakuna ugonjwa wa babu, magonjwa yote yanatoka kwa shetani. Haleluya. Wewe umefanikiwa miaka mingi, unahangaika, unafanya biashara, lakini hata kiwanja huna. Leo mwite Bwana. Leo mwite Bwana. Mahali hapa yuko. Yuko mahali hapa. Atakusikia katika jina la Yesu. Tuko tayari kumwita Bwana leo? Angalia wewe umekuja kwenye ibada hii. Una shida gani kwenye moyo wako? Yesu anajua shida unayo. Anataka wewe tumwite basi. Haleluya. Lakini kama wiki kama wengine tukisema omba, mwingine anamwangalia jirani, anakanyaga, yeye anashangaa. Na wewe kanyaga wewe. Na wewe kanyaga wewe.
Shangaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ukiwa nyumbani mwa Bwana unajua wewe ukifika kanisani usisubiri ufundishe kama kwa kwenye dini. Si sala Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa jina la Baba na la Mwana. Hakuna vitu kama hivyo. Wewe ukifika ndani ya nyumba ya Bwana kama hapa, watu wanasema shusha moto, wakishusha moto na wewe shusha. Haleluya. Wakisema choma na wewe choma. Haleluya. Wakisema piga na wewe piga. Ndio maombi yenyewe. Ndio maombi yenyewe. Hasa wengine kwa ibada kama zetu wakifika wanashangaa. Mtu anasema kanyaga, anakanyaga nini? Tunakanyaga mapepo. Haleluya. Tunakanyaga wachawi. Haleluya. Yaani pale kwenye mambo yao unamweka mchawi hapa. Huyu ndio mchawi wa mtu wangu, si mchawi wetu wala si Saidi. Kanyaga Saidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa usishangae kuimba Bwana, nyumbani wa Bwana tushangae. Tunachangamka kama wana. Tunamwita Bwana kama wana. Tunamwita Bwana kama wana. Tuko tayari kumwita Bwana sasa? Tuko tayari kumwita Bwana sasa? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwite Bwana kwa mahitaji unayo. Umekuja nyumbani mwa Bwana, yako mambo na yakusibu kwenye maisha yako, na yakusibu kwenye huduma yako, biashara zako haziendi, na yako mambo mengi ambayo yamezuiliwa. Leo usai ni saa ya kumwomba Bwana, na Bwana ukimwita kwa imani kama tulivyojifunza, Bwana anakwenda kufungua milango kiasi kwamba hukutarajia kabisa, na hutaisahau ibada leo. Na kwa sababu kila moja, hebu paza sauti yako, mwite Bwana ni yeye anakusibu. Mimi siyajui, lakini unajua wewe umekuja ibada, unaumwa, una mateso, usisubiri kuwekea mkono. Wewe mwenyewe mwite Bwana leo, mwite Bwana na Bwana atakuitikia. Paza sauti yako, omba mbele za Bwana.
Haleluya. Ninakuja mbele zako.
Mwombe Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
Kumwita Bwana, mwite Bwana kwa ajili ya biashara yako. Unakosa wateja, hujui ufanye nini. Mwite Bwana. Baba kwenye familia, mwite Bwana. Familia ni kubwa, mahitaji, pesa ni kidogo. Mwambie Bwana, shuka kwangu, shuka kwangu, shuka kwangu. Angalia familia niliyo nayo, angalia maskini niliyo nao, angalia magonjwa niliyo nayo. Oh Yesu Kristo, ulikufa msalabani ili uniponye, ili uniokoe. Shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, katika jina la Yesu. Mwambie shetani huwezi, shetani huwezi, shetani huwezi. Achia kichwa changu, achia kifua, achia moyo, achia tumbo, achia tumbo, achia miguu, achia akili, achia ufahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi waliokuloga, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia biashara, achia elimu, achia kazi, achia mtaji, achia amani, achia furaha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno ambalo limemtia nguvu kila mmoja. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo, kama mtumishi wako uliyenituma kukutumikia kwa ajili ya watu wako, ninaomba kwa ajili ya mgonjwa, ninaomba kwa ajili ya mtu aliyefungwa na pepo, pepo wa namna zote, waliofunga watu wao, wanawake kwa wanaume, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye tumbo hili, toka kwenye tumbo hili, toka kwenye viungo hivi, toka kwenye miguu hii, toka kwenye kichwa, toka kwenye biashara, toka kwenye familia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kisukari toka, presha toka, mizimu toka, uchawi toka, ushirikina toka, umaskini toka, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kuona uzima. Mungu akupe kuona baraka. Mungu akupe kuona mafanikio. Mungu akupe kuona njia ya mume wako kuokoka. Mungu akupe njia ya kuona mume wako anaokoka. Kwa jina la Yesu Kristo pokea. Kwa jina la Yesu Kristo pokea. Kwa jina la Yesu Kristo pokea. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Tuketi. Basi wakati wa sasa tumtolee Mungu sadaka. Baada ya kutoa sadaka, kwaya itaimba wimbo mmoja, na baada ya kwaya tutasikia tena neno fupi ili tupate maarifa zaidi. Leo ni siku ya nani?
Ya Bwana.
Siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ya kujaa neno. Amen.
Amen.
Kwa hiyo chukua sadaka yako pale ilipo.